Ya Pede Sport ndio hao wako tayari kabisa katika zile dakika 90 wametoka na bao moja na moja kwa moja kama jinsi unavyokwisha kushuhudia, wachezaji ndio hao wako tayari kwa kunyoosha misuli pamoja na viungo. Mpira ni fair play na mwalimu ndio huyo mwalimu mkuu akija kuwapa hali ya namna gani wanatakiwa kuchota ushindi hapo. Bila kusahau moja kwa moja na sisi tunajielekeza upande wa pili kwenye vikao hivi. Marefari na wao ndo kama hivyo wapo katika kikao kingine, kikao cha taaluma ili kuzikamilisha zile dakika zetu za nyongeza. Lakini hapa ni moja kwa moja kwenye matuta na kikosi nacho cha mauaji au unaweza ukaita Jetro Sport. Miamba hii na wao wako hapa tayari wakinyosha nyosha misuli kwa ajili ya kutafuta namna moja au nyingine ya kuleta utofauti hapa katika michuano hii. Na bila shaka mimi mwenyewe nitakwenda kupiga story na golikipa huyu wa moja kati ya magolikipa waliofanya kazi nzuri hapa ni pamoja na golikipa huyu.
Poa.
Uko sawa? Ni kitu gani ambacho tutaweza kutegemea katika hatua hii ya mapenalty katika mchuano huu wa siku ya leo?
Tutaangalia tu katika ushindi wa leo tu, lakini sijajua ambao watapita au vipi.
Kwa kweli ulijisikiaje kusave ile penalty kwenye zile dakika 90?
Nilisikia tu raha sana tu, nimekuwa wenzangu au timu yetu.
Na kitu gani ambacho utakwenda kukifanya tena? Utakwenda kufanya unyama ule ule au la?
Nitainua timu yetu kabisa, nitainua timu yetu, hii ndio mauaji, nitainua.
Ni golikipa wa mauaji huyo akisema ya kwamba kwake yale mambo aliyofanya katika zile dakika 90 tena atayafanya. Twende kwanza moja kwa moja tukapiga story na golikipa kutoka Pede Sport. Alo, golikipa wangu huyu hapa ni mwamba kabisa, namba 30 mgongoni. Alo, mambo vipi? Uko sawa? Eh bwana, wewe kama wewe umejisikiaje kwa mchezo wa siku ya leo?
Ya, mchezo wa leo ulikuwa mgumu sana ila tulikuwa tunawamudu. Sema tu mchezaji wetu alishindwa penalty.
Golikipa huyo anasema kwamba walikuwa na wamudu mauaji, na kwa kweli tunategemea kitu gani katika mikwaju ya mapenalty?
Ya, tunaamini kwamba tutawini mechi na tutaenda hatua ya watu wa pili bora.
Moja kati ya magolikipa wazuri ni pamoja na golikipa huyo kutoka Pede Sport, si mwingine huyo atakuwa ni Katome Kashindi. Katome Kashindi, kitu gani ambacho utakwenda kukifanya hapa, aidha unyama gani ambao unaweza ukasema kwamba wewe kama wewe una mchango gani katika harakati ya mikwaju ya penalty?
Ya, na uhakika kwamba mapenalty nitawini mechi na nitatoa pena nyingi sana.
Huyo ni golikipa wa Pede Sport anasema kwamba kwake na yeye kuinua timu itakuwa ni kawaida kwa upande wake. Mimi mwenyewe ni mtangazaji wako wa Mauzo TV Classic, niko hapa kushuhudia kile ambacho magolikipa wote wamekwisha kukisema. Tuko dimbani hapa bro.